Vipi watu wangu, karibu tena kwenye burudani zaidi, na leo hii nipo na Kamau wa Kisumu.
Kisumu.
Ameshajaa hapo mpenzi mtazamaji. Leo hii tunazungumzia masuala ya Pastor Ezekiel.
Yes.
Kipi kimefanyika kule Nyayo Stadium? Umeona yale mambo yamefanyika kule?
Niliona yale ambayo ilifanyika na Pastor Ezekiel pale ambapo mzungu mwenye ako na color brown anaweza sukuma black hadi anguke. Kuna bonsa alikuwa nyuma anamvuruta nguo ya Pastor Ezekiel, CCTV imetoa. Alafu Ezekiel naye ule mzungu anasukuma yeye na mbele. Wanaangusha Ezekiel kama kondoo. Hiyo ni maneno yenye sisi kama Wakenya bado natuuma sana. Pastor Ezekiel Kenya anaenda kufanyia huyo mtu, Mungu anajua. Tunaomba leo Pastor Ezekiel apigie Mungu.
Lakini alisema kwamba watu wanadai kwamba Roho Mtakatifu alimjaa akapokea nyota.
Roho gani? Kuna Roho Mtakatifu, roho nini? Ile roho ingine ni gani? Roho Mtakatifu na roho gani? Kuna roho tatu. Sasa ule mtu alikuwa na roho moja. Hii mtakatifu, achana na mtakatifu hapa, iko hapa duniani. Kuna zile roho mbili huko juu. Ule mzungu naye Kenya ilifanya watu wa Kenya wameona, alafu anaona kama banki ya Ezekiel pia ilijazana vizuri. Kitu kama hiyo angefanya Ng'ang'a na Uhuru. Eh? Hata Uhuru mwenyewe wako anazafika hapo. Wakina Uhuru sijui mbona wako waita hapo. Ule mzungu kuna venye alielewana na Ruto, lakini Ruto ni rais. So uliona kenye ilifanyika pale yenye si bado tunahurumia hadi sana.
Tumemwona Pastor Ng'ang'a akidaisha kwamba yule pasta hana nguvu kabisa.
Ana
Anajaribu lakini hamfikii.
Ng'ang'a naye ako nyuma. Ezekiel mbele, ule mzungu wa tatu, wa pili, Ng'ang'a ako. Kuna venye Ng'ang'a alikuwa anataka kutoboa siri. Ile ilikuwa plani ya Ng'ang'a na mzungu kumaliza Ezekiel. Tushajua. Ilikuwa plani ya Ng'ang'a na ule mzungu washikane wamalize Ezekiel.
Vipi lakini yeye Ng'ang'a alisema kwamba yeye hakuweza kutambulishwa kule.
Hakuwa anaweza kutambulishwa kulingana na zile vitendo amekuwa akifanya hapa nyuma nyuma. Siri zake zilishatoka kwa mtandao we na Uhuru.
Walifanya nini? Labda waambie Wakenya.
Huko sikia kenye Uhuru alifanya?
Bado?
Aenda Google. Sasa hiyo Uhuru ana wafuasi, wafuasi wa Uhuru wote Ezekiel. Wafuasi wa Ng'ang'a Ezekiel.
Watu wamemwama.
Watu wamehama ama pastor, sasa hii pastor ni moja hii Kenya, pastor ni Ezekiel ambaye anahubiri ile ubiriaji ya ukweli. Yeah.
Wafikiria kwamba pasta ambaye anatambulikana sana, watu wanamuenzi sana hapa nchini Kenya na pia nchi zingine za ng'ambo, anaenziwa sana huyu Pastor Ezekiel. Unaona ni kitu cha kawaida kwamba kuanguka mbele ya watu, umati umemwangalia.
Kenye Ezekiel jana alikuwa anafanyiwa, walikuwa wanataka kumalizia Ezekiel nguvu. Ndio watu waone Ezekiel hana nguvu ya ukweli. Lakini sisi kama wafuasi wa Ezekiel ambayo tunaona viwete wanatembea. Ilifanyika hapa Jacaranda. Hii ndio Jacaranda ambapo Ezekiel aliomba. Viwete watano walisimama watu wakiona, wapovu waliona na kila kitu ilikuwa imefanyika kulingana na ile kitendo Ezekiel anafanya. Ezekiel baada ya kujua hizi malezwa hivyo namna hiyo. Yes.
Wewe unasema kwamba ilikuwa ni kipindi ilikuwa imepangwa kummaliza Pastor Ezekiel,
Ilikuwa kitendo ya kumaliza Ezekiel.
lakini ako na Roho Mtakatifu, labda hakumwambia.
Yes, sasa Ezekiel naye alishatoboa siri kulingana na kenye ilifanyika jana. Ezekiel amesema hao watu walikuwa wanapanga kummaliza. Lakini Mungu yuko na yeye.
Tulimuona kwamba aliweza kufund ule mkutano na 14 million na ni Mkenya. Hii inawaonyesha nyinyi kama Wakenya, inaonyesha nini?
Ezekiel naye kulingana na tendo la kumi ile tithe. Ezekiel naye ni mtu wa kutoa tithe, hiyo watu tumejua hiyo. 14 million hiyo ni pesa yenye Ezekiel kwa siku anapata 50 million kwa siku. Sasa 14 million ni pesa kidogo kwa Ezekiel. Alifaa ndio nini na 14 million. Sisi kama Wakenya tunaona ni pesa kubwa, lakini Ezekiel is a billionaire. So hiyo ni fungu la kumi yake. Inakubalika. Yeah.
Kwenye mkutano huo pia tumemwona Charlene Ruto ameweza kuombewa akaanguka, anatafuta bwana, kuna kwendaje?
Ile maneno ya Charlene Ruto naye tukiongelea, Charlene Ruto ni mwenye ameheshimiwa hii Kenya. Kama ni pesa ako nayo. Kama ni baba yake ako na pesa, mama yake ako na pesa, familia yao yote iko na pesa. Ile kusema Charlene Ruto alikuwa anatafutiwa bwana, mimi naona ni kama game. Hiyo ilikuwa ni kama game. Huyo pastor pia ako na plan yake. Pastor alikuwa na plan yake. Pastor alikuwa anataka Charlene Ruto aseme tu ukweli.
Lakini huyo ni mzee.
Pastor aliona kama Ezekiel amemshinda na pesa, na Ezekiel ni muumbaji. Ruto ni president. Na Charlene ni wa Ruto president. Pastor alikuwa anataka kuongeza bibi wa pili.
Lakini huyo ni mzee, atawezana na msichana kama huyo?
Mzee anataka pesa. Wazee wa siku hizi pia ni kama sisi tu.
Huyo ni mzungu.
Venye sisi vijana tunatafuta sugar mami. Wazee pia wanatafuta tu wadogo wenye wako na pesa.
Huyo ni white man, huyo ni white man, kumbuka.
White man account ya Ezekiel imemshinda. Alikuwa anafanya nini kama si sadaka? Na amekaza watu toa fungu la kumi, fungu la kumi, fungu la kumi, mzungu. Ha?
Mzungu gani anakazana na pesa fungu la kumi, fungu la kumi? Yeye ndiye anafaa akimaliza kuomba apewe watu vitu. Yeah.
Pastor Ng'ang'a amesema kwamba hivi karibuni atatoboa siri kile ambacho kilio kina.
Si nimekuambia ni game. Pastor anataka Ng'ang'a anataka kutoboa siri. Ng'ang'a aliungana na mzungu wamalize Ezekiel. Mzungu akaosha Ng'ang'a hajamlipa venye walielewana. Ng'ang'a toboa. Toboa siri Ng'ang'a. Yeah.
Anaitwa Kamau wa Kisumu. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa narejea tena hapa tukupashe mengi zaidi, manake hapa ndipo tunakupa burudani zaidi. Kwaheri kwa sasa.